Jamani, naombeni ushauri. Mimi nimeolewa na huyu kaka. Huyu kaka ni mtoto wa peke yake kwa mama yake. Sasa mwanzo yani tuko vizuri, tuko vizuri. Mume wangu wa mwanzo alikuwa yuko vizuri, anatoa hela, anafanya kila kitu hivyo. Sasa kuna vitu mama yake alikuwa ananipigia simu ananiambia au ananiuliza nikawa siko comfortable. Yani najiuliza vimefikaje kwa mama yake. Mfano kitu cha kwanza, kuna siku tulikuwa tuna katika mambo ya kunyandua nyanduana haya. Bahati mbaya nikawa kuna namna nilikuwa nimedondoka kidogo hivi, kwa hiyo mzee Hasani akawa ame like akaumia, akapiga kelele kabisa kwamba akasema kwamba nimeumia na shughuli kaishia hapo, na mzee Hasani akaenda kulala. Huwezi amini, kesho yake mama yake ananipigia simu ananiambia, "Lizi, mbona hivyo unakuwa hauko makini, unataka mwanangu mzee Hasani asifanye kazi, bado hajanipa wajukuu, nataka nisiwe na wajukuu mimi." Nikashangaa, mtoto wa kiume unahitaji kuongea na mamako kuhusu hayo mambo. Unahitaji yani mimi mpaka nikashangaa, nikamwambia mama subiri, nikampigia simu nikamuuliza, wewe kilichokufanya uende kumwambia mamako nini? Akasema eti nilisikia maumivu sana, nikamwambia kwanza shida iko wapi, kwa sababu yeye ndo amenizaa. Kwa kweli mimi kile kitu kikanikwaza, kwa sababu like how come? Haya akaenda yakapita. Kuna like sasa ikawa kwa sababu mamake anakaa karibu, ikawa kila akija nyumbani, badala afike nyumbani anafikia kwanza kwa mama yake. Kama amenunua vitu ameleta vitu, unakuta vitu vingine mimi ndio nimemwagiza, labda nimwambia hakuna nyanya, hamna vitunguu, labda leta mchele, sijui ni nini, kuna vitu nimemwagiza. Anachokifanya anavipitishia kwanza kwa mama yake, mama yake aende akachambue, alafu aniletee mimi. Sasa unakuta ameleta nyanya ambazo unakuta zimeharibika haribika, vitu vya mwisho mwisho ambavyo unajua kabisa. Unamuuliza, mbona umenunua vitu vilivyoharibika? Wewe hujaona kwamba kuna vitu vizuri? Anasema mimi nimenunua vizuri tu. Namuuliza sasa umenunua vizuri, vizuri viko wapi? Ndio ananiambia vingine nimempa mama, nilimpa mama akachambua vya kwake ndio akaleta hivi. Kwa hiyo namuuliza sasa, kwa hiyo mimi ndio ninahitaji kuletewa makombo. Kama unataka kununua vitu kwa nini usinunue mafungu mafungu ukagawa hivi mama yako hivi vya kwangu, kwa nini unamletea naniliu? Unamletea unampa yeye anachambua afu mimi naletewa makombo. Ikafikia stage akawa akirudi ukimwambia kula anasema mimi nishakula kwa mama siwezi kula. Akawa anabeba mpaka nguo mpaka box anapeleka kwa mama yake anaenda kumfulia. Namuuliza, kwani mimi umenioa kwa sababu gani? Anasema mimi nimekuoa unajua kwa sababu mimi mtoto wa kiume nisingeoa ingeonekana vibaya. Kwa namuuliza ulinioa kwa sababu sio mapenzi sio nini? Kwa sababu sisi ni Waislamu hatukukaa sana kwenye mahusiano, unaelewa vizuri. Anasema mama ndio ananijua vizuri, kwa hiyo ndio nataka mama anifulie. Sasa hivi nyumbani hali nguo zake mamake ndo anayefua. Yaani akija nyumbani tu ndio hivyo, hata kufanya naye nini naona pachwani naona shida kwa sababu unajua mwisho wa siku ataenda kumwambia mamake. Sijui unanielewa vizuri. Sasa mamake imefikia stage tunakuwa kama tunashindana. Mfano nikinunua nguo fulani, mamake kesho yake naenda namkuta naye amevaa. Yaani nikinunua dera hili naenda namkuta mamake naye amevaa. Na asinunue mtoto wake. Maana akinunua mtoto wake tayari yani ni kama nikiona nguo sehemu nikimwambia au nikaona viatu nimemwambia labda nimwambia lotion yangu imeisha, nikimwambia nenda kanunulia naweza kumwambia mamake. Mamake ananipigia simu anaanza kunichamba, nataka kumfilisi mwanangu, wewe kila siku nataka nguo mpya, kila siku nataka viatu vipya. Wewe kila siku sijui lotion, kwa nini unanunua? Kwa sababu lotion mimi nina lotion moja ambayo natumiaga tangu zamani mpaka sasa hivi sijawahi kubadilisha.